Ongea tu
Bwana Yesu asifiwe.
tena.
Bwana Yesu asifiwe. Hey, wanafunzi wa Yesu wa Agano Jipya, nimekuja ndugu yenu mwanafunzi wa Yesu wa Agano Jipya, TUSUBISIGWE Lwitiko Mtafya toka Ihanda, Mbozi, Songwe. Nimekuja ili tuendelee kujifunza. Uwaye yote unayemwabudu Mungu ujue kwamba wewe ni mwanafunzi badala ya wanafunzi waliotutangulia. Hebu ngoja kwanza nitangulie na wewe kiongozi mwenye cheo kikubwa, ambaye siku moja tulivyokuwa tumekaa watatu, mimi na yule na wewe, ulivyokuwa unaniambia kwamba wewe kwa nini unasema wanafunzi wa Yesu hawakuwa wanalipa zaka au fungu la kumi? Hujasoma ile Mathayo 23 na mstari wa 23? Nami nikasema ndiyo, nimesoma. Maana Yesu alikuwa anawaambia Mafarisayo, viongozi vipofu wanaolipa zaka za mnanaa na zambi za. Nikasema pale Yesu hakuwa anawaambia wanafunzi wake. Wewe ukaniambia kwamba pale pale ndo wanafunzi wa Yesu walianza kulipa zaka. Ndo ukaniambia ukasema kwa sasa utakapokuwa unakwenda redioni ukawaambie kule kule redioni kwamba nilivyokuwa ninasema wanafunzi wa Yesu walikuwa hawatoi fungu la kumi, nilikuwa sijaelewa, ila kwa sasa nimeelewa, kumbe wanafunzi wa Yesu walikuwa wanalipa zaka. Na tena unapokwenda kule redioni unawahubiri wapagani, usiwe unawahubiri wa Kristo. Na tena utakapokuwa unakwenda huko redioni, unakuja kwangu kwanza nikwambie ya kwenda kufundisha. Mimi pale sikusema hapana wala sikusema ndio, nilinyamaza kimya. Ndo nilipokuwa nimeenda redioni nikaanza kufundisha, nikasema hebu tujifunze tujue sadaka za aina mbili za watu wa Agano la Kale na sadaka za aina mbili za watu wa Agano Jipya. Nikasema hebu nitangulie sadaka za watu wa Agano la Kale, lile kuukuu Yesu alilifanya kuwa kuukuu. Nikasema sadaka ya kwanza ya watu wa Agano la Kale ni dhabihu. Sadaka ya pili ni zaka. Nikasema hizo ni sadaka za watu wa Agano la Kale. Nikasema ngoja nieleze sadaka za watu wa Agano Jipya. Nikasema hata kama unatoa nguo, unampatia mtu nguo, hiyo ni sadaka, na ni sadaka ya watu wa Agano Jipya. Na nikasema sadaka ya pili ya watu wa Agano Jipya ni ile ambayo wanatoa wakati wamekusanyika mahali pamoja kufanya ibada. Sadaka ile wanayoitoa, maana Yesu amesema unapokwenda kutoa hiyo sadaka, ukikumbuka kuna neno na ndugu yako, iache kwanza madhabahu, nenda ukapatane naye kisha uje utoe. Nikasema hiyo ni sadaka ya watu wa Agano Jipya. Ndipo nikaendelea kusema watu wa Agano Jipya wanavyochanganya Siku hizi mshirika akitoa fungu la 10 anapewa risiti. Akishapewa risiti, anaposafiri kutoka Mbeya huku anaenda Sumbawanga, anaomba cheti cha safari. Pale kwenye cheti cha safari anaandikiwa hivi, huyo mshirika aliyetoka Mbeya anakuja huko Sumbawanga ni mwaminifu, anatoa fungu la 10. Ile cheti anakwenda kumpatia muhusika wa lile jengo la kukutania. Yule muhusika anasimama mbele huko huko Sumbawanga, anasema huyu ni mshirika mwaminifu, ametoka Mbeya, anatoa fungu la 10. Huyu mshirika hapo amepiga panda. Wakati ile Mathayo 6 na ule mstari wa kwanza, Yesu anasema utoapo sadaka yako usipige panda kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi yao. Sasa huyo mshirika hajayafanya aliyoyasema Yesu, bali ameyafanya asiyoyasema Yesu. Ameongeza kwa sababu amepiga panda wakati Yesu anasema usipige panda. Ndo nikaendelea kusema hiyo sadaka ya watu wa Agano Jipya, hebu ni waseme watu watatu. Nikasema mwanafunzi wa Yafa, ile aliyokuwa anatoa ilikuwa ni sadaka, zile nguo. Nikasema ile sadaka aliyokuwa akitoa Kornelio ndo ya watu wa Agano Jipya. Nikasema hata Paulo pia naye amesema kwamba kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Hapo nilisema unapowapa watu vitu unayafanya maneno ya Yesu yaliyoandikwa katika ile Luka 6 na mstari wa 38a. Yesu anasema wapeni watu vitu. Ndo nilivyokuwa nimefundisha hivyo, ndo ukachukia. Unisikilize sana, mkubwa mwenye cheo kikubwa, ukasema, ukatuma watu kwangu kwamba nendeni mkamwambie kwamba utakapokwenda redioni tena usilitaje jina la dhehebu langu. Mpaka sasa hatuko pamoja na wewe. Nami nilivyokuwa nimekuja tena redioni nikasema mimi miaka yangu 4 ambayo nimeweza kuhubiri hapa sijajitaja jina la dhehebu lako, maana mi mwenyewe ndo ninayesema kwamba madhehebu yote na dini zote ni mpango wa wanadamu wa kumtafuta Mungu hata asipatikane. Ninasema mpaka sasa hajapatikana, kwani Mungu hayumo katika madhehebu na katika dini pia, bali mpango wa Mungu wa kumtafuta yeye hatapatikane ni kuyafanya maneno ya Yesu yote, kwani huko kuyafanya maneno ya Yesu yote ndo kumpenda Yesu, ndo kumwamini Yesu, ndo kumsikia Yesu. Maana Mungu amesema katika ile Isaya 66 ule mstari wa 2b, Mungu anasema, lakini mtu huyu nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae alisikiapo neno langu. Kuyafanya maneno ya Yesu yote ndo kumsikia Yesu, na Yesu ndo neno la Mungu. Ndo nilipokuwa nimeendelea hivyo, nikakupigia simu siku moja, nikasema sikiliza kipindi changu. Ukasema haina haja ya kukusikiliza, maana wewe unafundisha uliyoyajua wewe. Tukaishia hapo. Nataka niseme na wewe mwingine uliyekuwa umeniambia kwamba mama, badilisha hilo somo. Kama unaendelea na hilo somo utakuwa unampindua fulani na fulani. Nami nilipokuja redioni nikakwambia, nikasema huyo fulani na fulani kama hawatakubali kupinduliwa wamepotea. Nikakwambia tena wamekupoteza hata wewe, kwani unatumikiwa hutumiki, kama vile Yesu alivyosema katika ile Mathayo 20 ule mstari wa 27. Yesu anasema mtu yeyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu awe mtumwa wenu, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa bali kutumika. Nikakwambia kwamba umepotezwa, si unatumikiwa, hutumiki. Tena hapo nyuma nikasema utumishi wa kumtumikia Mungu uliyekuwepo kabla ya Yesu kuja katika mwili na uliopo kwa sasa baada ya Yesu kuja katika mwili ni vitu viwili tofauti ambavyo huwezi ukavichanganya, havikubali kuvichanganya. Hebu ngoja niendelee huko mbele, huko ulikofika sasa. Wewe ambaye ulikuwa unaniambia kwamba unapoendelea na somo hilo unampindua fulani na fulani, nami nikakwambia kwamba hawa kama hawatakubali kupinduliwa wamepotea, na wewe wamekupoteza. Wewe ndo siku hizi umeanza kusema na wachungaji wenzako, unawaambia kwamba mchungaji, ukiwa na washirika wengi hiyo ndo tenda, hutakosa sukari, hutakula mboga chukuchuku. Mtu ukiwa na tenda kama hii, ukiwa na washirika wengi, hapo umekosea, unawakosesha na hao wachungaji. Unataka na wenyewe wapotee kama wewe ulivyopotea. Ule mstari wa 27, Yesu hajasema anayetaka kuwa wa kwanza kwenu asikose sukari, asiwa na kula mboga chukuchuku. Hayo umeongeza asiyoyasema Yesu katika huo mstari wa 27. Ila Yesu anasema anayetaka kuwa wa kwanza kwenu awe mtumwa wenu, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa bali kutumika. Nikwambie wewe, anayetumikiwa hatumiki, anayetumika hatumikiwi, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa bali kutumika. Na wewe hapo ulipo hutumiki, kwani umeyaondoa hayo maneno aliyoyasema Yesu, huyafanyi. Kuyafanya hayo maneno aliyosema Yesu, huko ndo kutumika, na huo ndo utumishi, na huko ndo kumwamini Yesu, na huko ndo kumsikia Yesu. Hata na Mungu akuangalie. Mungu akusaidie sana. Naomba unisikilize na unanisikiliza. Vipindi vyangu unavisikiliza, hata kama hunisikilizi, uliza kwa wanaonisikiliza. Huo mstari wa 27 wa Mathayo, wewe huyafanyi maneno ya Yesu, wakati Yesu amesema kila ayasikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu. Wewe ndio huyafanyi hayo maneno ambayo Yesu amesema katika hiyo Mathayo 20 mstari wa 27, huyafanyi. Kwani kuyafanya hayo maneno aliyoyasema Yesu ndo kutumika, kuto kuyafanya huko ndo kuondoa, kama unavyosoma ile Ufunuo 22 na ule mstari wa 19 ambao Yohana mwandishi anasema, na mtu yeyote, nawe ndo mtu, akiondoa lolote katika maneno aliyoyasema Yesu, Mungu atamuondolea sehemu yake katika mti wa uzima. Na nilisema uzima ni Yesu, mti wa uzima ni Yesu. Kwa hiyo wewe kwa kuwa umeyaondoa maneno aliyoyasema Yesu huyafanyi, Mungu amekuondolea sehemu yako, huna uzima hapo ulipo. Na nije kwako uwaye yote unayenichukia, Kwa sababu nayasema haya maneno ya Yesu. Ninasema tena kwa ujasiri, nina uhakika ya kwamba wanafunzi wa Yesu hawakuwa wanalipa zaka na malimbuko. Ninasema maana huko mwanzo nilisema wewe wa Agano Jipya, tafuta katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo mpaka Ufunuo. Ukikikuta kitabu kinachoonyesha kwamba wanafunzi wa Yesu walikuwa wanalipa zaka na malimbuko, unioneshe. Nikakuta kimya, hakuna aliyenionyesha. Nikasema kuyafanya ya Agano la Kale kuchanganya na ya Agano Jipya hayakubali kuyachanganya. Nikasema mfano, nikasema kama vile unavyoweza ukawa unachanganya maji na mafuta, haviwezi kuchanganywa, havikubali kuchanganywa kwamba maji yaitwe mafuta kwa vile umechanganya, kwamba mafuta yaitwe maji kwa vile umeyachanganya. Havikubali, ni vitu viwili tofauti. Tena nileta mfano mwingine, nikasema ng'ambo hii na ng'ambo ile huwezi ukaichanganya ng'ambo ikawa ng'ambo moja, kwa sababu hapa katikati kuna mto ambao Mungu aliweka ukatenga ng'ambo ile na ng'ambo hii. Na nikasema ndivyo ulivyo mfano huu. Yesu ndiye wakati wa kuja kwake alilifanya lile Agano Jipya na kulifanya lile la kwanza kuwa kuukuu. Kwa hiyo huwezi kuyafanya ya Agano la Kale ukafikiri kwamba yatakubali kuyachanganya. Ndo sababu unapo yafanya asiyo yasema Yesu, unaongezewa mapigo, unapigwa. Ila yale aliyoyasema Yesu huyafanyi, unaondolewa uzima. Kwako wewe ambaye unanichukia huko huko moyoni kwako, unayenisikiliza, alafu kwa kuwa nayafundisha haya unanichukia, hivyo umeharibu hekalu la Mungu na Mungu amekuharibu. Huko huko moyoni kwako, ujuwako wewe unavyonichukia na ajuwako Mungu. Hivyo unaharibu hekalu la Mungu na Mungu ameshakuharibu wewe. Mimi ni ndugu yako. Mimi ni ndugu yako. Na unasikia waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 15. Yohana mwandishi anasema kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Nanyi mnajua muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Wewe unayenichukia huna uzima wa milele. Uzima wa milele ni Yesu. Uzima wa milele huna Yesu. Ukisema nina Yesu wakati huyafanyi maneno yake yote, umeyaondoa na Mungu amekuondolea sehemu yako. Ukisema namjua, we ni mwongo. Linganisha sasa na ule ile sura ya 2 ya huu waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 ule mstari wa 4 ambao Yohana anasema yeye asemaye namjua wala hazishiki amri zake. Hapo nimesema kwamba amri za Yesu ni maneno ya Yesu. Wewe ambao unasema kwamba namjua Yesu wakati huyafanyi maneno yake hayo aliyosema katika ile Mathayo 20:27, huyafanyi, umeyaondoa na Mungu amekuondolea uzima, huna uzima. Alafu nasema namjua, we ni mwongo, wala Yesu hayumo ndani yako. Mungu akusaidie sana. Unayenichukia, maadamu wewe ni Mungu, ni mtu ambaye sauti yangu inapoingia masikioni mwako ya kuinena kweli ya Mungu unanichukia. Hapo umeharibu hekalu la Mungu na Mungu alishakuharibu. Maana nilisema wewe ni mwanafunzi wa Yesu, acha kujali cheo, acha kujali dini, acha kujali dhehebu, acha kujali elimu yako. Wewe bado ni mwanafunzi wa Yesu, unayepaswa kujifunza kwa Yesu, unayepaswa kuongozwa na Yesu, unayepaswa kuonywa makosa yako na Yesu, unayepaswa kuadibishwa katika haki na Yesu, unayepaswa kukamilishwa na Yesu, hata uwe kamili wewe mtu wake, uwe kamili upate kutenda kila tendo jema. Kupata kutenda kila tendo jema ni kuyafanya maneno ya Yesu yote. Wewe ni mwanafunzi badala ya kina Petro na Yohana na Yakobo.
Nikufundishe ujue kumsikia Yesu, kwamba kumsikia Yesu, kuyafanya maneno ya Yesu ndio kumsikia. Petro na Yohana na Yakobo, Mungu aliwaambia pale mlimani wakati wingu jeupe limewafunika. Mungu aliwaambia kina Petro, wanafunzi wa Yesu ambayo wewe ubadala yao, alisema huyo ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Na nimesema kuyafanya maneno ya Yesu ndio kumsikia Yesu. Mungu huyo ndo alisema, akawaambia wanafunzi ambao wewe ubadara yao ya kina Petro na Yohana na Yakobo, kumsikia Yesu, kufanya maneno yake yote ndo kumsikia Yesu, ndo Mungu naye, na Mungu naye atakupenda. Naomba unielewe hapo. Naomba uwae yote unayonichukia huko huko nyumbani kwako, moyoni kwako, unapochukizwa ninapoyasema haya na kuyaweka peupe kwamba wanafunzi wa Yesu hawakuwa wanatoa fungu la kumi. Wanafunzi wa Yesu akina Dorcas, akina Kornelio, akina Paulo hawakuwa wanatoa fungu la kumi. Hapo ninasema kwa ujasiri wote, kwa ujasiri wote ninakwambia, kama unanichukia, kwa nini ninayasema haya? Unanichukia huko huko moyoni kwako, wewe umeharibu hekalu la Mungu, maana moyoni mwako ndo hekalu la Mungu umeliharibu. Umeliharibu mara nyingi tu. Siku zingine mezani, umezini moyoni, wala hukutubu. Ulishaliharibu hekalu la Mungu na Mungu alishakuharibu wewe. Na unavonichukia hivyo, huna uzima. Uzima ni Yesu, uzima wa milele ni huna Yesu. Unaposema kwamba ninaye Yesu, unasema tu ni uongo mtupu, huna Yesu, kwani Yesu ndo uzima. Mungu akusaidie sana, uendelee kumsikia Yesu kule kuyafanya. Wewe kiongozi unayetumikiwa, acha kutumikiwa, unatumika. Unapotumikiwa hutumiki. Anayetumika hatumikiwi, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa bali kutumika. Anayetumikiwa hatumiki. Kwa kuwa hutumiki, manake huyafanyi hayo maneno ya Yesu, umeyaondoa, na Mungu amekuondolea uzima. Huna uzima kwa kuwa umeyaacha hayo, umeyaondoa hayo maneno ya Yesu aliyesema, naye taka kuwa wa kwanza kwenu awe mtumwa wenu, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa bali kutumika. Sasa wewe huyafanyi hayo maneno ya Yesu, huyafanyi, umeyaondoa. Ndio Yohana anasema, na mtu yeyote, nawe ndo mtu. Kipindi kile nisema kwamba hata kama we ni mzungu, maadamu u mtu, kama huyafanyi maneno ya Yesu yote, Mungu amekuondolea uzima, huna uzima, ni mfu kama huyafanyi yote. Maana kuyafanya yote ndo ukamilifu wa kupata kutenda kila tendo jema. Kutenda ni kufanya. Kila tendo jema ni kuyafanya maneno ya Yesu yote. Huko ndo kutenda kila tendo jema, unapoyafanya hayo maneno aliyoyasema Yesu katika Injili ya Mathayo 20 ule mstari wa 27. Kuyafanya hayo ndo kutenda, na hayo ndo matendo mema. Kuyafanya maneno ya Yesu ndo kutenda. Na Yesu anavyosema katika ile Mathayo 7 mstari wa 26, anasema kila ayasikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananisha na mtu mpumbavu. Wewe ndo huyafanye sasa hayo maneno aliyoyasema Yesu katika Injili ya Mathayo 20 mstari wa 27. We unayafanya maneno ya Yesu, wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Kuyafanya maneno ya Yesu yote ndo kumsikia Yesu, ndo Mungu anakuangalia kuyafanya maneno ya Yesu. Maana Yesu ndiye aliyekuja katika mwili na kulifanya agano jipya na kulifanya lile la kwanza kuwa kuukuu. Mungu akusaidie sana. Usijali cheo we. Cheo hicho ndio kilichokutenga na upendo wa Kristo. Maana upendo wa Kristo ni kuyafanya maneno yake yote, lakini kwa sababu ya cheo huyafanyi hayo maneno ya Yesu yaliyoandikwa katika ile Mathayo 20:27 mstari, huyafanyi kwa sababu ya cheo. Unatumikiwa kwa sababu ya cheo, unayafanya sio yasema Yesu, umeongeza. Maana Yesu hapo hajasema anayetaka kuwa wa kwanza kwenu awe bosi wenu. Hapana, anasema awe mtumwa wenu, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa bali kutumika. We jikwamue wewe kama wewe, achana na cheo, achana na elimu yako, achana na dhehebu lako, achana na dini yako. Wewe unayafanya maneno ya Yesu hayo hayo aliyoyasema katika Injili ya Mathayo 20:27. Unatumika. Maana nilisema kuyafanya maneno ya Yesu ndo kutumika, huo ndo utumishi, huo ndo utumwa. Kuto kuyafanya maneno ya Yesu ni kupenda giza kuliko Yesu, maana Yesu ndo nuru iliyokuja ulimwenguni. Nilisema hebu kasome ile Mathayo sura ya 3 ule mstari wa 19. Bwana akusaidie yafanye maneno ya Yesu yote.
Bado una dakika 4. Malizia hizo 4.
Ndiyo, Bwana Yesu akusaidie, ni mwokozi wa wenye mwili wote, akuokoe uweze kumsikia, hata na Mungu awe anakuangalia.
Nakuja.
Nataka kwamba sasa nitaje namba yangu kisha niombe. Namba yangu ya simu 07 53 96 91 99. Naomba unanipigia simu kama umekikuta kitabu kinachoonyesha kwamba wanafunzi wa Yesu walikuwa wanalipa zaka na malimbuko, unioneshe. Weka salio kwenye simu yako. Sisi ni wanafunzi wa Yesu. Yaondoe yote ya kusema mimi nina cheo. Hebu nimshukuru Mungu. Baba yangu nakushukuru, Mwokozi wa ulimwengu, Mungu wa kushangaza, Mungu uliyetuumba ikakupendeza tuishi chini ya jua. Huna mpinzani Mfalme. Wewe ni Mwokozi peke yako. Wewe ni Mungu wa Esta. Wewe ni Mwokozi wa Mordekai na Wayahudi wote. Okoa kwa wakati huu. Nani apinge wokovu wako? Yesu hayupo, huna mpinzani. Mungu wangu nikuabuduye, uliyeniumba, uliyenitafuta. Bwana, ninakuinua. Asante kwa kutupatia tarehe mpya ya siku ya leo ambayo toka utotoni mwetu hatujawahi fika, lakini umeruhusu top. Huna mpinzani. Umeruhusu tuamke tuwe salama. Nami nakushukuru sana Baba, ni mengi ulionena kwa kutumia kinywa changu. Hebu msikizishe kila mmoja, mtafakarishe, ajue upendo wa kukupenda wewe, kwamba kumbe ni kuzishika amri zako, ni kuyafanya maneno yako Yesu. Wewe Yesu peke yako, wewe ndiwe Alfa, wewe ndiyo Omega, wewe ndiyo wa kwanza, wewe ndiyo wa mwisho. Ninalibariki jina lako. Asante Yesu Kristo mwenye haki, endelea kutukumbusha viumbe wako. Ni nyakati mbaya za siku za mwisho zilizonenwa na Paulo akimwambia Timotheo kwamba lakini fahamu neno hili ya kwamba siku za mwisho kutakuwepo na nyakati za hatari. Watu watajipenda wenyewe, watu watapenda pesa kuliko kumpenda Mungu. Tukwamue sasa na janga hili. Mungu wetu, tunakushukuru kwa kuwa umesikia, hujawa mbali nasi. Kabla hatujaomba unatujulia mema ya kutupatia. Ubaba wako ni wa milele. Nashukuru Kristo, katika jina lako uinuliwe. Nashukuru, amen. Mungu akitujalia tuonane tena. Mungu akitujalia tuendelee kujifunza. Amen.
Amina. Amia pale penyewe pale.
Nihamie hapo.
Amia pale.
Nataka niangalie flash ipo hapa.
Basi hii tutaweka.